Majina naitwa Saidi Abet Saidi maarufu Mwarabu, ni team manager Maji Coast Football Club. Kuelekea mchezo wa leo, tuna matumaini makubwa ya kuondoka na alama tatu kwa sababu tumejipanga kuanzia technical bench, kamati za ufundi mpaka timu nzima kiujumla. Ni matumaini yangu katika mechi ya leo kuondoka na alama tatu. Nategemea kupata mchezo mzuri, mchezo wa fair play, mchezo wa kiungwana zaidi ambao utakuwa unazingatia nidhamu na protocol zote za kimpira. Maji Coast ni klabu kubwa Bagamoyo, naweza nikasema ndio klabu tajiri kwa Bagamoyo, ikiwa chini ya mikono yangu naweza nikasema ndio Al Ahly ya Bagamoyo kwa Bagamoyo, au ndio Real Madrid kama ni bara la Ulaya. Kwa bara la Afrika ni Al Ahly Maji Coast. Kwa bara la Ulaya basi ni Real Madrid. Ni timu tajiri ambayo ina utajiri wa kifedha, imejiimarisha hata katika fan base ya nje uwanja. Ndio timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi Bagamoyo. Kwa hiyo ni wa promise tu mimi nikiwa kama team manager wa Maji Coast, mashabiki na fans wote wa Maji Coast Football Club na viunga vyake vya Bagamoyo wategemee burudani na mbwembwe za aina nyingi sana. Na good player ambao wametimia kila idara na wachezaji ambao wanalipwa pesa nyingi zaidi. Sidhani kama kuna maplayer katika mashindano haya ambao wanalipwa gharama kubwa zaidi katika vikosi hivi ambavyo vimeshiriki katika mashindano haya.
Naitwa Mbwana Sulemani Mndewa, kocha wa timu ya City Boy. Mechi ya marudiano, mechi ya mwanzo tulitoka suluhu ya 1-1 na muda wa mapenati ukawa umeshindikana, ikabidi mechi turudiane. Kwa hiyo nategemea mechi ya leo, nimejipanga vizuri na nategemea kupata ushindi.
Komaa hatari na nusu, hatari hatari. Kwenda huku penalti ya hatari kabisa. Tumejitahidi ndio tumeishia hapo. Haya, twende. Wamenyanyua timu nzima.
Dakika 90 za mchezo wa marudiano baada ya mechi ya kwanza kuto kumalizika. Ilimalizika kwa 1-1 na baadaye kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo haikupigwa penalti kwenye mchezo wa kwanza. Mchezo huu hapa umemalizika kati ya Maji Coast na City Boys 1-1 dakika 90, lakini penalti zimeamua kwa goli 4, kwa penalti 4 za Maji Coast zimewafanya waende kwenye hatua za ya robo final. Lakini mchezo huu umetoa man of the match ambaye anaitwa Kamongo. Kamongo niko naye hapa nizungumze naye. Bwana, mambo vipi?
Da, poa.
Kamongo. Shwari.
Fresh.
Kamongo kwa sababu ya rasta au nini?
Ah, kama hilo jina tu, si unajua.
Kamongo nani?
Naitwa Hussein.
Ah, okay. Kamongo, umekuwa man of the match, unajisikiaje?
Furaha tu.
Unaambiaje mashabiki ambao wamekuwa wakisupport timu yenu?
Sisi tunawashukuru sana kutokana na kutusupport. Yaani bila hao sisi tusingepata hivi. Kutokana na leo Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa bahati sio yetu, lakini Mwenyezi Mungu angejalia angetungeza kupata ushindi. Kwa mashindano na yajayo tutafanya zaidi ya hivi.
Bana, poa sana Kamongo. Hii hapa. Shukrani sana. Huyo ni Kamongo, amekuwa man of the match. Nizungumze na walimu sasa hivi. Mwalimu, Mchezo umepoteza kwa matuta.
Ndio.
Unazungumziaje kuhusu mchezo huu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mchezo dakika 90 salama, hamna walioumia. Pili, matuta hana mwenyewe kusema kweli. Kwa hiyo anobahatika kupata ndio amepata.
Naona ulifanya sabu ya kipa ili aende akaokoe jahazi bana.
Nimejitahidi kufanya sababu lakini haikuwa bahati yetu. Maji Coast umepata nafasi, wamezitumia penalti zao, tumeshindwa.
Una lipi la kuambia mashabiki ambao wamekuwa wakisupport City Boys kutoka hatua ya mwanzo kabisa playoff?
Wasife moyo, mashindano haya yapo kila mwaka na kuna mashindano mengine yanakuja. Kwa hiyo kushindwa kwa mchezo huu wa leo wa matuta, basi tusivunjike moyo, tujitahidi kusapoti timu ili timu yetu isonge mbele.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni mwalimu wa City Boys. Huyu hapa anaitwa Mwarabu, ana jina lake, ndio team manager wa Maji Coast FC. Leo ana furaha sana, hata ukitaka kuokota hapa unaokota leo. Mambo vipi sasa?
Freshi.
Mambo mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje?
Ana furaha ambayo imepita kiasi. Kwa kweli nimefurahi sana.
Mchezo wa kwanza haukumalizika kwa maana ya kupata mshindi baada ya sababu ya kuto kupiga penalty kuwepo, na leo mmeenda pia kwenye matuta. Hii unasemaje manager?
Hii ni situation kulingana na utani wa jadi uliokuwepo baina ya sisi na wao. Unajua nje ya uwanja huko kuna maneno mengi sana. Kwa hiyo wao wamejipanga na sisi tumejipanga, ndio situation ambayo imepelekea hii mechi kwenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Hata mchezo wa mwanzo ulikuwa ni tough game, leo ni zaidi ya mchezo wa mwanzo, umezidi ugumu zaidi. Lakini tunamshukuru Mungu, mwisho wa siku tumeondoka na alama tatu.